Wa kijinsia kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa ndugu Godfrey Eliakim Mnzava leo tarehe 9 mwezi wa 4 2024. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024 ni 817 na wanawake ni 662, na kwa watu wenye ulemavu umri chini ya miaka 18 ni 288 na walio na umri zaidi ya miaka 18 ni 1191. Aidha, halmashauri imeendelea kupokea na kushughulikia mashauri 75 ya ukatili ambayo yamefikishwa kwa mwendesha mashtaka na tayari yapo mahakamani katika hatua mbalimbali za maamuzi na baadhi yake yamekwisha kutolewa hukumu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, watoto wenye ulemavu wa viungo ni 22 ambao wapo katika vituo kifungo cha maisha kesi namba 8123 kwa kosa la ubakaji. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tunashukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha za chakula katika shule zote za wanafunzi wenye mahitaji maalum. Tunaishukuru ofisi ya mkuu wa wilaya, uongozi wa CCM wilaya pamoja na wadau wa elimu, yani World Vision, Kizazi Hodari na Camfed. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, tunaomba uwaone wawakilishi wa watu wenye mahitaji maalum ambao tumejumuika nao siku ya leo. Taarifa hii imesomwa na Mafikiri Tamzi Twinzi, mwalimu mkuu shule ya msingi Jitengeni. Tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu.
Mahitaji maalum wa wawakilishi. Na studio nipelekee viongozi wa kata na kwenda kuona wale vijana wenye